Kitu ambacho naweza nikasema Happy Farmers Day kwa sisi wakulima wote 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 ambao tunapenda kilimo na tunajihusisha na kilimo, lakini vile vile tunafanya kabisa kilimo. Hivyo kitu ambacho ningependa kuiasa jamii au kuwaambia Watanzania ni vizuri sana, ewe dada, kaka, mzazi, mlezi, shangazi, anti na mtu yeyote yule katika lika lolote lile, ni vizuri zaidi kuwaasa watoto na kutuambia sisi watoto tupende kilimo na tujihusishe na kilimo. Kumekuwa kuna ile dhana fulani ambayo inasemekana kwamba sisi watu wa kijijini peke yetu ndio tunatakiwa kuhusika katika swala zima la kilimo. Hapana, kilimo ni kwa watu wote, kilimo ni kwa dunia nzima, na kilimo ni kwa ajili ya watu wa kijijini, lakini vile vile na watu wa mjini. Asante sana. Kitu ambacho naweza nikasema katika siku hii nzuri ya maadhimisho ya kilimo ni kwamba jamii inatakiwa itueleze sisi watoto tupende kilimo, na sio kutueleza tu, itufanye kuwa kilimo ni moja kati ya maisha yetu. Kilimo ni kitu ambacho kipo ndani ya maisha yetu na lazima tukifanye, lazima tukipende. Kama tunavyopenda kuamka, kuoga, kupiga mswaki, vivyo hivyo. Kila siku tukilala, tukiamka, sisi watoto tuelewe kwamba tunatakiwa kupenda kilimo. Inakuwa ni kitu ambacho kwa sasa hivi kwa jamii nyingi sana, especially zote tu za Afrika na baadhi ya maeneo dunia nzima, inakuwa ni kitu ambacho mtoto anazaliwa, lakini anazaliwa wale wanaomlea wazazi au walezi wanajikuta hawajihusishi na kilimo, hawapendi kilimo na wala hawataki kabisa kuongelea au kusimulia hadithi na mambo yote yahusianayo na kilimo, kitu ambacho ni kibaya sana. Sasa je, sisi watoto tunakuwa tukiwa tunajiiga, tunaiga na kufuata nyayo za hawa wakubwa zetu. Sasa je, sisi watoto jamii ya sasa tutaweza kuwekeza kwenye kilimo? Jibu hapana. Sisi watoto tunaiga, tunajifunza kila kitu kutoka kwa wakubwa zetu. Kwa hiyo kama mzazi, dada, mama, kaka, shangazi na wote wanaohusika kulea watoto, ni vizuri kuweza kutueleza sisi watoto na kutufanya tupende kilimo, ili baadaye tuje tupate wawekezaji wakubwa sana ambao wanawekeza kwenye kilimo na watu ambao wanatambua thamani ya kilimo. Nizipongeze familia zile ambazo hata kama wanaweza wakawa wana ile tendency ya kuwa wanawapeleka watoto shamba, wanaenda shambani, mtoto anakuwa anajua kabisa okay, kumbe tunaenda shamba, mazao yanapandwa hivi, nikitaka kitu fulani ninatumia njia moja mbili tatu. Mtoto angalau anakuwa na kitu fulani kichwani. Lakini vile vile kitu ambacho naweza nikaongezea kuiambia jamii na dunia nzima ambayo inanisikiliza ni kwamba inabidi hata wanavyowalea watoto au watu wanavyotulea sisi watoto, hata tukiamka asubuhi tunaenda supermarket, tunaenda sokoni, tunanunua mazao, tunanunua hiki hiki. Mtoto anakuwa anasema nataka strawberry, nataka tena, anachambua, anataka aina ya vanilla au anataka nini, lakini anatakiwa aelewe kwamba tunaenda sokoni, tunapata kitu fulani, tunanunua kitu fulani, lakini chimbuko lake limetokana na nini? Na kilimo, ili mtoto huyo aweze kupenda kilimo. Sasa hivi nishukuru pia kuna mwamko wa zao la vanilla, Vanilla uko Iringa, Njombe na Dodoma pia imeanza na maeneo mengine yote. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamekuwa na maono mazuri, wamekuwa na mtazamo mzuri, wameona kwamba sio kila siku kupokea tu kutoka nje, na sisi pia tunaweza tukalima na bado tukawa tunajitengenezea vile tunavyotaka sisi wenyewe kupitia kilimo. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba tuwafanye watoto wetu wapende kilimo na watambue kuwa kilimo ndio msingi. Yaani kilimo ni maisha yetu ya kila siku, ili nao baadaye waje wawekeze, wawe na moyo wa kuwekeza kwenye kilimo na dunia isiangamie kwa njaa, kwa sababu bila chakula hakuna maisha, bila kilimo hakuna maisha. Twenzetu shambani.